Ndugu mtazamaji, ni bahati kubwa iliyoje nimepata kuonana na jamaa yangu anaitwa Mika. Na Mika ni msomi, lakini pia ni mfanyabiashara, ni mwanamajumui kwa maana kwamba ni Pan-Africanist, na ana uzoefu katika mambo kadha wa kadha ya usuyo uongozi.
Mm. Mm.
Na kubwa lilotuleta mezani siku ya leo, tunaangazia juu ya vijana wa Kitanzania ambao wamethubutu kutengeneza ndege kwa mara ya kwanza kule Morogoro ikapaa angani.
Mm. Sawa. Mm. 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 Wow.
Bila kuendelea mbele, Bwana Mika, karibu utueleze namna ambavyo hawa vijana wa Morogoro wametutoa kimasomaso.
Mm. Mm.
Karibu sana Bwana Mika.
Nashukuru sana. Urumbi kila pahala.
Ulumbi kila pahala, ndugu Mswahili. Na ndio.
I say, ndugu yangu nashukuru sana ndugu yangu Mlumbi.
Ehe.
Kwa kweli ni furaha iliyoje kupata hii nafasi ya kuzungumza na wewe kuhusu hatima ya vijana wetu hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Ndio. Mhm.
Mimi kiukweli, katika wakati mwingi unajua, kwa mazingira ya Afrika tumezoea kupata habari mbaya mara nyingi.
Sawa.
Imefika hatua hadi imekuwa ni sehemu ya maisha yetu.
Ndio.
Lakini nilipoona habari hii ya vijana wa Tanzania, sio Afrika, wa Tanzania ambao wametengeneza ndege, sio yani, sio kama ndege ilikuwa imeshatengenezwa ipo wenyewe wamemalizia, from the scratch, kutoka sifuri, yani hakuna.
Wa Tanzania. Mhm. Mhm. Ndio. Hakuna kabisa.
Wamenunua vifaa vimekuja, wametengeneza kwa ustadi wao wenyewe mpaka ndege imekuwa ndege, imeandikwa pale made in Tanzania. Ndege imepaa, imeenda na imerudi na wako salama, hamna amekufa.
Imepaa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo wameunda, hawajatengeneza.
Wameunda, wameunda, hawajatengeneza, yeah, kiukweli wameunda.
Na tena nimesikia wametumia mafuta ya kawaida ya petroli.
Eh. Mm. Ay, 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 ay. Manake this is affordable, kwamba inawezekana kwa sababu hawahitaji kutumia mafuta mengine, wanatumia mafuta ya petroli.
Ehe. Ya petroli.
Sio kashangaa wakaja na ndege nyingine ya gesi itakayotumia gesi.
Na inaweza kuruka kwa muda wa saa 7.
Saa 7 itatumika katika nadhani kilimo amesema, itatumika katika usalama, ulinzi na vitu vingine wameorodhesha, lakini wametengeneza kwa ustadi mkubwa sana.
Ndio.
Unajua tunapozungumza hivi mtu anaweza kawa anafikiria labda vile vindege vya ajabu ajabu unavyoviona kwenye internet kwamba huyu sijui mtu loko ametengeneza na ruka. Hamna, ni ndege kabisa.
Wasomi.
Beautiful ndege, ni ndogo hivi. Kwa hiyo kuna nadhani kuna hatihati kwamba miaka ya usoni tutaona kabisa ndege kubwa iliyotengenezwa.
Ndege kubwa na kitu kilichonitia moyo ni kwamba
Mm. Mm.
shirika la utangazaji kubwa kama la BBC wameenda wakawahoji wale vijana na wakachukua ile video wakatuma kule katika televisheni kule na katika mitandao ya kijamii kwenye internet.
Wow. Yes. Yes. Sawa. Mm. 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 Sawa. Eh, eh. Mm. Mm.
Watu wanaona kwamba Tanzania kuna vijana, Tanzania kuna wanasayansi.
Wanaona. Wow.
Hilo ni jambo la kutia moyo sana.
Wow.
Na hata tukirejea maneno ya wazee wetu kama wakina Chinua Achebe, walitia wasiwasi walipokuwa wakisema, where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies?
Sawa. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa kujiamini, these are the young suckers.
Kabisa. Yeah.
Hawa ndio wale vijana ambao tulikuwa tunawasubiri watuvushe kutupeleka katika nchi ya ahadi.
Mm. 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 Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo inaonesha Tanzania siku za usoni tutaweza kupanda ndege zetu tulizozitengeneza na kuziunda wenyewe.
Mm. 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 Kabisa, kabisa.
Inawezekana.
Inawezekana kwa sababu imekwisha kufanyika tayari, inaonekana.
Ndio.
Na hii ni eneo moja tu la kutengeneza ndege, lakini kuna vitu vingi sana vinagunduliwa Tanzania.
Ndio.
Kuna watu wanafanya vitu vikubwa sana. Kuna kijana mmoja nadhani alishafanyaga ugunduzi wa betri, yani ilikuwa sijui ni kufanya nini, yani kuchaji sijui simu kupitia, yani kuna namna fulani alifanya ugunduzi. Yule jamaa nadhani yupo sana, anafanya trip nyingi sana kwenda United States na kila kitu. Unamkumbuka?
Yule anaitwa Gibson.
Gibson, yeah, Gibson.
Gibson. Yeah.
Alifanya, nadhani alikutana na Kamala Harris alipokuja hapa vice president.
Alipokuja hapa Tanzania.
Exactly.
Ni moja, ndio.
Sasa wale ni watu, ni Walumbi ambao wamezaliwa katika mazingira haya haya, wamekula vyakula hivi hivi, ugali na maharage, wamesoma kwenye shule hizi hizi ambazo sisi tunazisoma na Wamefika hatua ambapo wanaleta utatuzi wa matatizo makubwa duniani.
Ndio. Hizi. Hivyo ndo inakuja kutuonesha Mola hana upendeleo.
Mm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Ameweka akili kila pahala katika sehemu ya dunia.
Sawa, sawa. Mm.
Hapa kushughulika zaidi kusema tunatumiaje hizi akili tulizokuwa nazo.
Mm. Mm. Yeah, kabisa. Yeah, kabisa.
Unaona? Na pia sio huyo tu, kuna kijana mmoja mdogo kutoka Kigoma kama uliona, aliweza kubuni redio yake na watu wakifungulia redio zao wanapata mawimbi ya redio huyo ya bwana mdogo kutoka Kigoma.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Wow. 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 Kabisa.
Kabisa nakueleza, bwana mdogo kabisa. Hata nadhani miaka 18 hajafikisha yule kijana.
I say.
Lakini ndo anazungumza na wana Kigoma wenzake, ameweka viantena vyake vya miti namna gani, na redio inasikika vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Kwa tunaona huu ubunifu. Na bwana mmoja niliona katika TBC, yeye ameweza kuunda umeme ambao anasambaza katika kijiji chake kile.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unaona ubunifu na watu wana fikra za kutatua changamoto zinazowazunguka.
Mm. Wow. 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 Yeah. Mm. Fikra tunduizi.
Fikra tunduizi. Na mwingineo niliomuona ametengeneza gari, na ili gari la kubeba mazao la kutumia handle.
Eh. Wow. Wow. Mm.
Pia walimuonesha kwenye TBC, analiwasha kutumia handle, linawaka lile gari na anabebea mazao.
Mm. Sawa, sawa. Mm. Mm. Anabeba mazao. Wow, wow.
Wakina Masud Kipanya wametengeneza magari, unaona.
Watengeneza magari. Yeah.
Kwa hivyo hapa tunaonesha kwamba hatujapungukiwa katika vijana wenye ubunifu katika science na teknolojia.
Mm. Mm. Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo ni kutilia njuga mambo haya ili tuweze kufika mbele zaidi.
Kabisa.
Unaona?
Kabisa.
Kwa hivyo hata kwa mfano tukiangalia nchi zilizoendelea, developed countries, kwa ufupi ni kusema nchi zilizojinasua katika mambo ya science na teknolojia.
Mm. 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 Sawa, sawa.
Dunia sasa hivi inasisitiza mambo ya STEM, unaona, mambo ya watu wajue vizuri mahisabati ama mathematics, mambo ya fizikia haya, unaona, mambo ya science wayajue kwa kina, maana kule ndio hiyo ndio kesho, ndio kesho.
Yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Mathematics. Yeah. Sayansi, yeah. Mm. Mm. Ndio kesho, yeah.
Kwa sababu unaona, kwa mfano mimi nitakueleza nchi kama Israel, ukiweka mbali mambo mengine, kinachowapa ujeuri
Yeah. Mm. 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 Mm.
ni maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia na ubunifu.
Ni teknolojia. Yeah, kabisa, kabisa.
Na Marekani wale wana kitu kinaitwa Silicon Valley, na pia ni mambo haya haya ya ubunifu, uvumbuzi.
Mm. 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 Yeah, ubunifu. Sawa.
Ukienda China kuna eneo na lenyewe linaitwa the Silicon Valley of China, karibu na hivi vyuo mashuhuri sana katika mambo ya science, na mimi nilitembelea pale Beijing.
Mm. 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 Wow, wow.
Wameendelea sana katika mambo haya ya science, na pale niliona wameweza kutengeneza chip ndogo ambayo ina uwezo wa kufanya kazi mara 8 zaidi ya hizi chip ambazo zipo tayari.
Mm. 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 Wow. Wow.
Kwa hiyo 64 uwezo wake katika mambo yale ya speed ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunaweza tukaona hapa, ndugu yangu Mika, hizi ni dalili njema sana.
Wow. Mm. Kabisa, kabisa.
Ndiyo.
Yaani hamna, kama kijana hauna sababu ya kusema huwezi kufanya kitu.
Kabisa.
Kwa sababu yani haijalishi mazingira, haijalishi upo katika hali gani, lakini as long as wewe uko mzima una nafasi ya kufanya kitu fulani.
Ndiyo.
Of course, mazingira ya huko Afrika huwezi kufananisha na mazingira ya wenzetu huko.
Ya Ulaya na wapi?
Yeah, na mtu ukigundua kitu fulani, ile attention na vile jinsi ambavyo utasaidiwa hautaweza kufanisha na huko, lakini haiwezi ikawa ni sababu ya sisi kukaa pale tulipokaa.
Ndiyo. Ndiyo. Tukanungunika.
Hapana, yani haiwezekani. Lazima iwe ni sababu ya sisi kuamka na kufanya kitu ili kuacha alama, kwa sababu akili tunazo, fahamu tunazo, na katika mazingira haya haya, unajua kuna namna mbili ya kuangalia. Unaweza ukaangalia Afrika ukasema Afrika haijaendelea, mimi siwezi kuendelea pia, ukaondoka ukahama ukaenda sehemu nyingine, au ukaona hii kama ni opportunity.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mimi nakumbuka wakati ninahama Dar es Salaam naenda Dodoma. Dodoma ni mji mkuu wa Tanzania, lakini haijaendelea kama Dar es Salaam ilipoendelea. Mimi kwangu nilienda opportunity.
Ndio, ndio.
Niliona hii ni opportunity ya mimi kwenda exactly na kuanza kufanya biashara, kwa sababu sio watu wengi wanaofanya.
Ni fursa kubwa.
Kwa hiyo nikiwahi sasa hivi nikianza, Ndani ya miaka 10, 15 nitakuwa ni moja niko pahala pazuri sana kuliko kukaa hapa ambao kumeendelea sana.
Ndio. Uko pahala. Mm. Ndio.
Mimi nikaanza nimeingia kwenye competition ambayo ni very stiff competition, competition ya juu sana, itakuwa ni vigumu sana kutoboa sababu tayari wako giants kwenye huu mji.
Sawa. Ndio. Ya, ni kweli. Mm. Yeah.
Umeona? Sasa hii inaweza ikawa ni opportunity kwetu kwa sababu hatuna majibu ya maswali mengi tulionayo bado kama nchi nyingine za nje.
Matatizo ni mengi, maana kwamba na kila tatizo ni fursa.
Exactly. Kila tatizo ni fursa. Mimi naweza nikawa ni mtatuzi wa hilo tatizo, mimi naweza nikawa ni jibu la tatizo lililopo.
Mm, mm. Ndio.
Kwa hiyo kama shida ni ndege, kama hawa vijana wa Morogoro wameona kwamba okay, yumkini tunahitaji ndege ndogo ambazo zinaweza kufanya hivi na hivi na hivi, wametengeneza ndege imekuja.
Mm. Mm-hmm.
Haya, shida sijui ni trekta, wametengeneza trekta.
Na
Shida sijui ni redio, kijana ametengeneza redio.
Na hapa ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa vijana wamekuwa 10 sasa ambao wameweza kutengeneza hiyo ndege kule Morogoro.
Mm. Mm. Sawa, sawa. Mm, mm,
Ujumbe ambao wanatuma kwa Tanzania ni kwamba wao wanaweza kuwa watu wa kwanza kuwa na chuo ama shule ambayo kazi yake ni kufundisha vijana wenye ndoto za kuunda ndege na kufahamu mambo yote yanayohusiana na ndege, kwa sababu huwezi ukaunda ndege haujui kanuni, unaona, haujui mahesabu yake.
mm, mm. Wow, wow, wow. Kabisa. Ni kufundisha. Train. Wow, wow. Kabisa. Wow. Mm. Kanuni. Yeah, kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo hao wana kitu, na hivyo wale ni kama wanasema tunakwenda kutengeneza chuo cha ndege ambacho kazi yake kubwa ni kurithisha ujuzi kwa Watanzania wenzetu, lakini pia kwa muktadha huo wanaweza pia wakavutia na wawekezaji kuja kuwekeza zaidi katika hiyo sekta.
Watakukatalia. Sawa. Mm. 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 Sawa sawa. Mm. Yeah, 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 yeah. Mm. Mm. Sawa. Wakae. Kabisa. Na hiyo ni fursa kubwa sana ndugu Joram, kwa sababu katika nchi kama Tanzania kuna wafanya biashara wengi wakubwa, watu wengi wana fedha na kuna opportunities za biashara.
Mm. Ndio.
Unajua mfanya biashara yeye ni anaangalia kutengeneza fedha.
Ndio, ndio.
Sasa hii ni opportunity kama unavyosema, kama kikiwepo hicho chuo, maana kwamba kuna vijana wengi sana wataajiriwa, vijana ambao labda hawajafikia kwenye level za kuwa engineers, lakini ni vijana wana passion ya vitu kama hivi.
Mm. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kuna vyuo vya VETA hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya hiyo connection kwa namna moja au nyingine, nadhani vijana watapata knowledge, kwa sababu kama tukihitaji mass production ya hizi ndege, maana kwamba tayari tunahitaji nguvu kazi kubwa ya watu watakaofanya.
Mm. Ndio. Kubwa.
Kwa hiyo hawa vijana 10 wakatumika kutrain vijana wengine zaidi, si hatutatoboa miaka 10 tutakuwa tunatembelea ndege yetu wenyewe.
Yeah. Na nani ajuae, pengine tunaweza tukawa ni miongoni mwa nchi chache Afrika ambazo kuruka kutoka Dar es Salaam Arusha ama kutoka Mbeya kwenda itakuwa ni kama usafiri tu wa treni ama usafiri tu wa basi, kwamba watu wanaweza kumudu, kwa sababu mkisha kuwa na ndege nyingi na salama na bei ni rahisi, watu wanaweza kusafiri angani tu.
Mm. Ah, kabisa kabisa. Yeah, yeah. Wow, wow. Kabisa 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 kabisa. Yeah, yeah. Eh, angalia implication yake kwenye uchumi sasa.
Unaona? Mm.
Sasa Tanzania inatengeneza hizi ndege, tuna nchi nyingi za East Africa, nyingine za of course zinazo zikawa ziko interested.
Ndio, ndio. Ndio.
Huoni kama hii ni sehemu ya pia nchi zetu za yani kukua katika hili soko, ili kwamba tusitengeneze tu kwa ajili ya Tanzania,
Bali tuende mbele zaidi.
tuanze kutoka nje. Hicho ni cha kwanza. Na cha pili nimeona usalama kwamba watu walikuwa wanahofia kwamba inaweza ikaruka ikadondoka, lakini wameitest mara kibao, ndege imeenda imerudi, kwa hiyo ina usalama kabisa.
Ndio. Ndio.
Na nikawa natoa credits kwa airline ya Tanzania pia kwamba toka imeanza hakuna, tunamshukuru Mungu kwamba hamna kitu kama hicho kimetokea.
Sawa.
Maanake ni kwamba kuna usimamizi mkubwa sana katika usalama wa usafiri wa anga Tanzania. Kwa hiyo tuna reputation nzuri, maanake kwamba soko la ndege Tanzania likianza linaweza likafanikiwa sana, uchumi wa taifa ukakua sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa changamoto ni moja, ukishafika kwenye eneo kama hilo, nchi nyingi za nje ambako ndiko wanatengeneza nani, wataanza kuweka vikwazo.
Lazima wataweka vikwazo.
Wewe unaionaje hiyo kitu?
Na ni vizuri kwamba si kila tunapoanza mambo yetu tupate sana
Mm. Sawa. Mm.
kupewa vibali na wale wenzetu.
Sawa, sawa, sawa.
Inaweza ikatuchukua muda mkubwa sana.
Sawa, sawa.
Ingawa sasa wale pia wataalamu wetu wahandisi waliotengeneza hizi ndege wamesema vizuri kwamba vifaa vingi wameviagiza kutoka nje.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Sasa ni wakati mwafaka sisi kuanza kuvisoma vile vifaa na kujua tabia zake, kama vimetengenezwa na aluminium kiasi gani, kama vimetengenezwa labda kwa titanium kiasi gani, na kama ni chuma ya kawaida.
Kutoka nje. Mm. Mm. Sawa, sawa. Sawa. Mm. Ehe. Sawa sawa. Mm. Kiasi gani? Mm.
Kwa hiyo tukishavijifunza vile vyuma na tabia zake, tunaangalia je, Sisi tunaweza kuzalisha vitu hivi hapa?
Mm. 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 Sawa sawa.
Na kama wao wamevina, nadhani ndugu zetu wa China tuna uhusiano nao kwa ukaribu, tunaweza tukakopa baadhi ya wahandisi pia katika ujasusi wa namna ya kuweza kuvitengeneza ili tuondoe utegemezi sana kutoka nje.
Sawa. Yeah. Mm. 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 Sawa. Mm. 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 Nje. Yeah.
Kwa hiyo tujikite mwanzoni hapa kutengeneza kwanza za kwetu, tukavikubali vya kwetu.
Yeah. Mm. Sawa. Mhm.
Nje wana tabia moja.
Mm.
Kama ninyi wenyewe kutoka ndani vile vitu vyenu hamvithamini na havisaidii, kwa nini wao wavithamini na wavichukue?
Mm. Yeah. Hawezi kuvithamini. Kwa nini?
Kwa hiyo tujikite sana kwanza kutatua matatizo ya hapa.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Sisi wenyewe tuzipande ndege zetu, tuzijaribu, tuzithibitishe, hata kama zikianza kukubeba hayo mazao, kukubeba mizigo, mpaka pale ambapo tunaona sasa zimetengemaa, ikawa ni usafiri wa nchi.
Yeah. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Yeah. Ndio sasa tukatafuta. Sawa, sawa, yeah.
Kwa hiyo tusiogope kwamba haitapewa alama A na wale wenzetu.
Mm. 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 Yeah.
Mambo mengi sana tumekwama kwa sababu tunasubiri wao watupe alama A, validation.
Yeah, tunasubiria wao to validate, yeah. I say. Mm.
Lakini huu ni ujumbe mwafaka kwa Waafrika na hapa ni kututia moyo, kwa sababu pia imefika kipindi ambacho Waafrika kwa ujumla wetu hatusherekeani tunapofanya mambo makubwa, hasa katika uvumbuzi hivi, na pia tuko katika utamaduni wa kutokuvitukuza vyetu kwa sababu ya athari ya ukoloni na ukoloni mambo leo.
Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa. Mm. Oh yeah. Tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa sana. Mm. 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 Sawa.
Kwa hivyo ili mpaka kitu kithaminiwe na mzungu au na wageni, ndio na sisi tuanze
Mm. Ndio tunakisherekea.
kuvisherekea. Sasa huu ni ujumbe pia kwa sisi vijana kwamba tuthamini vilivyo vyetu, tuvipende vilivyo vyetu, halafu ndo na watu wengine watavipenda.
Mm. Sawa sawa. Mm. Yeah.
Frantz Omar Fanon aliwahi kusema msemo mzuri sana kwenye kitabu chake cha The Wretched of the Earth, na kitabu kingine ameandika Black Skin White Mask.
Mm. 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 No.
Amesema each generation must find its mission and fulfill it or betray it in its relative opacity.
It's a good title. Mm. Sawa. Mm. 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 Mm.
Kila kizazi kinatakiwa kijue misheni yake, ama kiitekeleze ile misheni, ama kiitelekeze ile misheni.
Mm. Mm. Sawa. Sawa. Mm.
Kwa hiyo sasa sisi kama vijana tutakuwa tujue misheni yetu ni ipi katika sayansi, katika uongozi, katika biashara, ili tuweze kukipeleka kizazi chetu kule kinapotakiwa kiende.
Wow. Wow. Ni ipi? Mm. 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 Kabisa. Mm. Mm.
Umesema vizuri mwanzoni kwamba Afrika inapaswa kuzalisha kazi milioni 10 kila mwaka, lakini zinazozalishwa ni kazi milioni 2.
Mm. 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 Milioni 10 kila mwaka. Mm. Mm. Mbili tu. Mm.
Kwa hiyo zinakosekana kazi milioni 8.
Milioni 8. Mm.
Kwa hiyo katika mambo ya kutengeneza mali inaonyesha hatuko vizuri, na katika mambo ya viwanda hatuko vizuri, katika sayansi na teknolojia bado hatuko vizuri, ndio tunakuwa.
Mm. Sawa. Yeah, tuko vizuri bado. Mm. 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 Yeah.
Kwa hivyo ni mission yetu vijana kuhakikisha kwamba tunajifunza namna ya kuwekeza na sisi wenyewe kuthaminiana.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Kama wenzetu hao wamevumbua ndege, wametengeneza ndege, sisi tulichukua lile kama jukumu letu.
Mm. Yeah. Yeah. Kama la kwetu, yeah.
Tuseme wenzetu wametutoa kimasomaso hapa.
Mm.
Kwa tunalizungumzia lile jambo, tunawatia moyo kwanza, alafu sasa utaona ndivyo akili nyingine kubwa za vijana zitakazoweza kuibuka.
Yeah. Mhm. Mhm. Sawa.
Kwa hiyo wazungu wanasema it's a breath of fresh air, something like that.
Yeah.
Well, this is good.
Yeah. Yeah.
We have started to see light at the end of the tunnel.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kama nilikuwa nitumie lugha hiyo ya Kijaturu.
Kabisa. Ni wakati wa kufurahia sana, yani ni kuwa very proud kuwa Mtanzania, kuwa Mwafrika.
Wakati wa kufurahia. Yeah.
Sababu hii yote inaonyesha ukifikia kuhusu vizazi vyetu, watoto wetu na watoto wadogo sasa hivi kujua kwamba isee, kumbe inawezekana.
Ndio.
Nilikuwa naangalia interview, mzee mmoja akawa anasema tulikuwa tuamini, tukawa tunawaza kama yani hicho kitakuwa ni kindege cha ajabu, lakini kuona kwamba imeruka ndege ya namna hii na imetengenezwa hapa nyumbani,
Ndio. Ndio. Yeah, tena imeandikwa made in Tanzania.
made in Tanzania.
Unajua?
Unajua vingi hata unajua yani ni vitu vingi sana unatamani kuona viko made in Tanzania, lakini tumezoea kuona tu plastic. Sasa leo unaona sahani au kikombe, lakini leo unaona ndege made in Tanzania.
Ndio. Ndege made in Tanzania. Yeah.
Ah, isa ni fahari kubwa sana.
Na unajua Wamarekani pia hawa The best branders wanatukuza sana vitu vyao.
Mm. Mm. Oh yeah.
Wanasema kuna msemo wao maarufu sana, be American, buy American.
Mm. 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 Wow.
Be an American, buy American.
Mm. Mm.
Maana kwamba kuwa tuseme Marekani, nunua vitu vya Kimarekani.
Mm. Sawa. Mm. Ya Kimarekani, yeah.
Zinazidi za kusema be a Tanzanian, buy Tanzanian au Tanzanian things.
Bye. Sawa. Sawa. Sawa.
Najua.
Sawa.
Kwa hivyo uzalendo siku za usoni utakuwa ni kununua vilivyo vya kwetu, kutukuza vilivyo vya kwetu.
Mm. Mm. Yeah. Kabisa. Kabisa. Vilivyo vya kwetu.
Na uzalendo wa siku za usoni utakuwa wape vijana kazi.
Mm. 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 Kabisa.
Naona wazalendo, najua hata bwana mmoja anaitwa Bill Gates aliwahi kusema, as we are going forward to the next century, leaders will be those who empower others.
Mm. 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 Mm.
Aliko Dangote pia alipata kusema kwamba uzalendo ni kuwapa watu kazi.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa unaona kwa mfano kama kina Reginald Mengi, wale walikuwa ni wazalendo kwa sababu walikuta Watanzania wenzao wengi katika lindi la umaskini hawana ajira, wakawasaidia kutengeneza ajira za kutosha.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Mm. Akawasaidia. Mm. Mm.
Naona kwa hivyo
Mm. Kama sasa hivi hao wakina Mo Dewji nauta, yeah.
ni uzalendo ni you give people work, you give people something to do.
Huyo ndio, yeah. Mm.
Huo ni uzalendo wa hali ya juu sana.
Wow.
Kwa hiyo ili sasa tuondoe inakisi ya upungufu wa kazi milioni 8 ambazo zinahitajika kila mwaka.
Mm. Mm. Milioni 8. Yeah, tukafanya.
Kwa hiyo katika kuwekeza kwenye viwanda, katika kuwekeza katika ubunifu, sayansi na teknolojia, ndio tunaweza kujikwamua kutoka pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano
Kabisa. Mm.
China wamefanya jambo la kimiujiza katika karne hii ya 21.
Mm. Mm.
Ndani ya miaka 20 pekee wameweza kuwatoa wananchi wao katika umaskini wa kutupa milioni 8 kutoka kwenye absolute poverty wakawaingiza katika middle income.
Mm. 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 Wow. It's impressive. Yeah. Million.
800 million people, watu milioni 800.
800 million.
Haikuwahi kutokea duniani.
Inawezekana.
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 Na ukiangalia wao wamevalia njuga teknolojia, science, ubunifu, na hasa sasa hivi tunazungumzia mambo ya AI, artificial intelligence.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah, ni muhimu sana sana sana.
Wamevulia njiga sana. Mm.
Kwa hivyo tunapohitimisha jambo hili, kwa kweli kesho ina matumaini.
Wow. Mm. Mm. Ina matumaini makubwa sana.
Kesho ina matumaini tukiwekeza na kufurahia wabunifu na wanasayansi wetu.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Yeah.
Opportunity, fursa zipo kila mahali.
Ndio.
Yaani kila kitu, mi huwa naamini hivi ndugu Joram kwamba kila kitu unachokiona ni tatizo. Badilisha ile tatizo, andika fursa.
Ni kweli.
Ni fursa. Kwa hiyo tunaweza tukawa na vitu vingi sana matatizo, kumbe ni fursa.
Kwa hiyo ni fursa kumbe.
Kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiliza, mchumi mwenzangu anaongea, bwana Sam Dandala, shout out to Sam Dandala.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Akawa anaongea akasema, akawa anatoa mfano akasema kwa mfano sasa hivi wakati wa uchaguzi.
Ndio.
Kwa sababu ukishakuwa una uchaguzi, nchi au serikali inatenga bajeti kwa ajili ya uchaguzi.
Ndio.
Sasa mimi kama kijana ambaye ni mfanyabiashara natafuta fedha, ni juu yangu mimi nitegeshe wapi ili kwamba katika hii budget inayokuja nipate.
Ndio.
Kama je, exactly.
Mifereji, unatengeneza mifereji.
Kwa hiyo kama nitaku kabisa.
Maji hufuata mkondo.
Kwa hiyo kama nitakuwa na print t-shirts, najua vyama vingi vitataka t-shirts. Kama ni ku print banners, najua vyama vingi vitapata banners. Kwa hiyo mimi nipo kwenye mnyororo wa thamani, ile budget ambayo inakuja inatembea inanikuta na mimi hapa nilipo. Ninaweza nikakaa nikawa nalalamika tu kwamba hivi wanafanya hivi na hivi, au nikatengeneza mnyororo wa thamani nikakaa mahali ikawa ni fursa kwangu mimi kutengeneza. Kwa hiyo sasa vijana inabidi tubadilishe hii mentality.
Sawa.
Wakati mwingi tunaweza tukakaa kwenye vigenge, tunaongelea mambo mengi, tunajadili mambo mengi, tunalaumu, tunalalamika, lakini kama tukikaa na kutafakari kwamba haya matatizo yanaweza yakawa ni fursa kwangu mimi kupata chochote na kuikomboa familia yangu kiuchumi na ultimately hata kuikomboa nchi pia kiuchumi. Nikafanya hivyo, basi nitafanikiwa sana kabisa.
Mambo yakaendelea. Ya, kwa kweli Tanzania tuna vijana ambao pia binafsi nimekutana nao wachache, na kuna mmoja nimeona kwamba yeye sasa hivi anatoka katika nadhani ana biashara zake hapa mjini.
Mm. Mm. Sawa.
Lakini ana utaratibu wa kutoka nje ya jiji.
Mm. Mm. Mm.
Ana eneo lake karibu na msituni huko. Bwana mdogo tu amenunua lile eneo nje ya mji, ameliendeleza, amepanda nyasi, amejenga nyumba yake kule msituni, ametengeneza swimming pool, alafu anawachukua vijana wenzake, anaenda kuwaonesha, na nyumba yake kule msituni iko kando kando ya bwawa.
Mm. Wow. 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 Mm. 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 Wow.
Kwa hivyo siku hizi anatoka anawapeleka watu kule, wanaweza kaa kama camping.
Mm. Wow. Wow.
Kwa hiyo unaona aina hiyo ya mtazamo, kumiliki mali na kuziendeleza, hasa ardhi na kuiendeleza.
Yeah. Kabisa. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata na sisi ambao tunaweza tukawa tuko mjini, unaweza kuona milioni 1 ni ndogo ukiwa mjini, lakini ukiichukua ile ukaenda labda kutoka hapa Dar es Salaam ukasafiri pahala saa 4 kutoka hapa mjini au saa 3 kutoka hapa mjini, unakuta na maeneo kabisa unaweza pata kwa milioni 1 eneo ambalo ni kubwa, ukaliendeleza, ukapanda miti, ukaweka fence, ukatengeneza kijijumba, ukafuga mifugo unayoweza kufuga, ukamwachia mtu.
Mm. Sawa. Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inawezekana tukiwa na huo aina hiyo ya mtazamo, lakini inahitaji pia nidhamu.
Yeah. Yeah. Wow. Wow. Mm. Kabisa.
Ndio kusema nidhamu.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo nimefurahi sana kuonana na wewe ndugu Mika Ulumbi kila pahala.
Same to me. Murumbi kila pahala. Bado
Wabadu wakatabahu pekee, langu jina ni Joram Nkumbi pamoja na Mika Chavala.
langu jina Mika Chavala. Nashukuru sana ndugu yangu.
Ulumbi kila pahala.
Nashukuru Lumbi kila pahala.
Pamoja sana.
Yeah.
Yeah.